Tatu Surati Al-Anfal, na alipita nukta mbili kwenye aya ile ya kuimaliza, mimi naishia pale pale kwenye iltifati iliyofanyika pale, ufundi mkubwa wa Mungu wa kusema ile intiqali min alfi'li ila lismi, ambayo wataalamu wa balagha wanajua inafidisha makaniyatun halia, kwamba iwe itakavyokuwa Mungu ndio yupo hivyo. Wama kana Allahu liyuadhibahum wa anta fihim wama kana Allahu muadhibahum wa hum yastaghfirun. Tuwaombee dua sana mashehe zetu wa tarika wa tasawuf, walielewa vizuri Qur'ani, ndio maana mnaona vikazi hivi. Ukisoma kibabe usipoelewa vizuri Qur'ani ama hadithi utaharibu. Na ndiyo maana kuna watu siku hizi wanakuambia hilo jambo bida. Katika fiqh, katika sheria hakuna hukumu inaitwa bida. Mwanasheria ndio hao. Sema bida, hukumu yake nini? Hatuziwii jambo kwa kutaja jina, tunaziwia jambo kwa kutaja hukumu. Ukisema kusoma maulidi bida, haya bida, hukumu yake nini? Hujataja hukumu. Wama kana Allahu liyuadhibahum wa anta fihim. Tazama dunia leo, mafuriko makubwa sana, matetemeko ya ardhi kila kukicha, vita timu timu, lakini wama kana Allahu liyuadhibahum wa anta fihim. Si katika mfumo wa Mungu kuadhibu waja zake kwa sababu ya makosa walioyafanya, hali ya kuwa wewe uko ndani ya nyoyo zao, uko ndani ya akili zao, uko ndani ya damu zao. Wazee walipoelewa kipande hiki, wakasimika maulidi ili salama ipatikane. Tanzania ni nchi pekee, kila mkoa wa Tanzania maulidi yanasomwa, hata kama Waislamu 5%. Na ninaendelea kusema maulidi yakiendelea, watasema wataalamu, maprofesa kwa madokta, matetemeko ya ardhi Tanzania likija litakuja shilingi 30 40 tu, kwa sababu anaswaliwa sana Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Wazee waliliona hili, aswaliwe sana Mtume. Wanasiasa hufika wakati wakaongea maneno ya hovyo bungeni, wakachafua mazingira mpaka ukahisi wakati wote Tanzania kinanuka baridi, hakuna vita na hakitatokea insha Allah. Wama kana Allahu liyuadhibahum wa anta fihim. Kututihani atatutihani, lakini Tanzania hatutaadhibiwa. Mungu kanafi nini hapa? Adhabu. Wataalamu wa sheria wanasema inna nafya an shay'in yadullu ala thabati dhiddi, kukanusha kitu fulani kunajulisha kuthibitisha kinyume chake. Ikiwa Mwenyezi Mungu anakanusha hawezi kutuadhibu kwa sababu tunaye Bwana Mtume Muhammad, maana yake Mwenyezi Mungu tafsiri yake ukienda mafumo mukhalafa, maana yake Mwenyezi Mungu ataendelea kutumiminia rahma zake muda wa kuwa tunampenda, tunamswalia Bwana Mtume Muhammad Asita katika rahma za Allah.
sallallahu alaihi wasallam.
Aswaliwe sana Mtume Muhammad. Babu zetu tuliwaona inafika wakati maulidi inasomwa hata ikiwa ukumbini ya watu wanne, kapatikana mtoto anatiwa Mtume Muhammad ndani ya nyumba, kapatikana mtoto anasikilizishwa madhi ya Bwana Mtume Muhammad, ndo amezaliwa hapa basi na Sheikh Mtuya na Sheikh Uwesi Kutosha. Sisi leo tunamuondoa Mtume, anazaliwa mtoto, tunaweka disco, tumezaliwa sisi. Tukiambiwa njooni tunaondoka, tukiambiwa nendeni tunakuja. Na tukiambiwa wahi kurudi tunarudi saa 7, umewahi, maanake bila hivyo ukirudi alfajiri. Sisi ujumbe wangu ni kwamba Ndiyo salama yetu kwenye nchi yetu na kwenye nyumba zetu. Jambo la pili, hayo jamani, kijana wa Sheikh Walid na kaja na mpya, yeye anakuja na boksi za biskuti, kila shughuli anakuja nazo. Asante Sheikh Walid, hiyo yote kampeni kwa ajili ya Mtume. Sisi tutakula biskuti, tutapiga pilau, wewe walete tu, wengine wanakuja na pipi. Alhamdulillah, Mungu wote awabariki. Nukta ya pili, 33 Anfal, wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfiruna. Hana dhambi, lakini kwa kutwa, kwa riwaya mbili alikuwa akifanya istighfari mara 70, riwaya nyingine mara 100 Bwana Mtume Muhammad. Leo wasomi wa dini ndio wanaongoza kutoka msikitini baada ya salamu kanyanyuka, hana hata istighfari, alafu anakwambia anapenda sunna, salamu alaikum warahmatullah, salamu alaikum, ananyanyuka. Ukimuuliza lugha yao ni kwamba anayejua achelewi, anayejua achelewi, yeye anajua. Lakini kumbe salama yetu sisi, na hapa kuna majazi mursal, min dhikri al-ba'd wa iradati al-kull, sio maana yake ni istighfari peke yake, maana yake ni iradi kwa ujumla. Ametoka kuzisoma hapo Ustadh Abdul Karim aya nambari 41 na 42 ya Ahzab, ya ayyuhalladhina amanu dhkuru llaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. Unachanganya hizi unapeleka kule, wastaghfiruhu innahu kana tawwaba, unachanganya hizi, wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Nyiradi ndiyo salama yetu, tunafanya nyiradi. Mwenyezi Mungu anasema nimekupeni tunu nyinyi umma marhuma, tunu mbili, salatu ala nabi, salamu ala nabi, hubu nabi, itibau nabi. Jambo la kwanza, na jambo la pili ni nyiradi, ndiyo salama yetu. Wazazi ulioko huku na kwa kina mama, watoto sasa hivi sugu, zirudisheni hizo ndani ya nyumba. Ikiwezekana wazazi kina Sheikh Othmani, mtusaidie basi, gaweni kwa watoto wewe, usitoke huko ndani kumswalia Mtume mara 30. Ifike wakati ndani ya nyumba kumswalia Mtume ni jambo la kawaida, na hii pia ni kinga yetu katika maisha. Mji umejaa husna, mji umechafuka vibaya mno, ukweli umepotea, usanii umetawala. Hatuna salama zaidi ya vitu viwili: kumswalia sana Bwana Mtume Muhammad na kufanya sana nyiradi, sana nyiradi. Basi hatuna nusura nyingine. Wazee wetu waliweka nyiradi masufi kila baada ya swala, salama ilikuwa inapatikana. Wazee wetu waliweka utamaduni kila Alhamisi msikitini, maulidi ya Bwana Mtume, salama ilikuwa inapatikana. Fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salat wattaba'u ash-shahawat fasawfa yalqawna ghayya. Hakuna maulidi misikitini, kila siku unazaliwa ugomvi na watu hawajui sababu yake nini. Misikiti yote iliondolewa maulidi ndio inaongoza kwa magomvi. Rudisheni maulidi na someni maulidi kwa ikhlasi, wallahi hakuna tatizo. Ugomvi wenu nini ikiwa ninyi shida yenu ni pepo ya Mwenyezi Mungu? Ilifika wakati hata kwa visheti maulidi yalikuwa akisoma, hata kwa juisi maulidi yalikuwa akisoma, hata bila ya kitu tumekula sisi mpaka bisi kwenye maulidi ya Bwana Mtume Muhammad, na hakuna wasiwasi. Turudisheni haya. Wewe mpaka inafika sasa hivi, ingekuwa sio maulidi ungekuwa umemswalia Mtume mara ngapi? Tujalie maulidi ingekuwa hakuna leo. Na ni kweli umekuja maulidini au umekuja tu kumzika Sheikh Ali akuone na umekuja? Na ni kweli umekuja maulidini au kwa sababu shughuli ya wireless inakuwa na maji chupa kubwa kubwa na wali mwingi? Maulidi iliwajenga wazee wetu, walipendana, waliheshimiana, walithaminiana. Ilifika wakati la huyu ndio la yule, la yule ndio la huyu. Sasa hivi kila mmoja anamdhania vibaya mwenzie.
Kila mmoja anakaa huko akitazama, kweli huyu wangu? Kila mmoja sasa hivi. Ndio maana mtu mmoja alisema, ala kulli man bata li hasida atadri ala man asata al-adaba asata ala Allahi fi hukmihi liannaka lam tarda li ma wahaba. Tasawuf maana yake ni Mtume Muhammad. Hakuna tasawuf kama sio Mtume Muhammad. Hata ukiamua kubadilisha jina, tumia jina alilotumia Sheikh Ahmad Ibn Taymiyyah al-Harrani, aliita nini? Ilmu al-adabi was-suluki. Vunja jina la tasawuf, usiadaike na jina, sema ilmu al-adabi was-suluki. Si basi imeisha. Wewe ukiona tabu kuita maulidi, sema naenda kwenye muhadhara, sema naenda kwenye jina, lisikusumbue. Kuna watu kusema kila mmoja asimame ataje jina lake. Kuna mtu hapa jina lake kama dawa ya tumbo, lakini Muislamu. Usimhukumu sio Muislamu kwa sababu ya jina. Jina kitu kingine na Uislamu. Kwa hiyo jina la maulidi lisikutaabishe, sema tunakwenda kwenye mkusanyiko wa Waislamu. Vunja jina la maulidi, usigombee jina la maulidi. Ita jitimai, ita miski ya roho kama unavyoita wengine. Kwa hiyo huu ndio ujumbe wangu wa leo. Tasawuf ni Mtume Muhammad. Tasawuf ni miradi na ndiyo Uislamu. Uzuri wake Sheikh Ahmad ibn Taymiyyah kakataa maulidi, lakini kakataa vizuri. Labda sisi hivi Sheikh Ibn Taymiyyah akasema kwamba inawezekana maulidi kwangu ni bid'a, haifai, dhalal, lakini inawezekana Mwenyezi Mungu watu wa maulidi akawapa thawabu na akawasamehe madhambi kwa sababu ya nia zao njema. Kategesha, kaweka upenyo, akuziba ukuta. Tuje maulidini, tumswalini Mtume, tufanyeni istighfari, wallahi mambo yatanyoka, kila kitu kitakaa sawa. Wewe soma maulidi kwa bisheti, utakuja maulidi chukuchuku, tulisoma kwa Sheikh Job, hakuna chochote, tunakunywa maji tunaondoka. Maulidi pilau, ng'ombe, imamu wangu katangaza shughuli na sisi tunashusha ngamia pale wanne, watachinja, njoni mle kitoweo cha Mtume. Usingoje kualikwa, njoo piga mchele, anayenuna muoneshe tonge wazi wazi. Kama chakula kinapeleka watu motoni, basi mimi niko tayari niende motoni kwa kula wali. Wazee wetu waliishi hivyo. Mwenyezi Mungu atujalie kila la heri, atusamehe madhambi yetu, azirekebishe nyoyo zetu, atuondolee husda unaotawala katika maisha yetu, atujenge chini ya viongozi wetu, na ikifika siku ya kufa tutamke la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hadha wabillahi tawfiq, wassalamu alaykum.